Wakazi wa wilaya ya Rufiji na Kisarawe mkoani Pwani wamekumbwa na upungufu wa chakula kutokana na kukosekana kwa mvua za vuli, hali iliyosababisha mazao yao kunyauka na hivyo kuiomba serikali kuwapelekea chakula. Akielezea adha hiyo mbele ya wajumbe wa kamati ya ushauri ya mkoa RCC, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amesema amepokea taarifa ya upungufu huo wa chakula na tayari ameiomba ofisi ya waziri mkuu kitengo cha maafa kusaidia kupatikana kwa msaada huo. Mwandishi wetu Harold Shemshanga ameandaa taarifa ifuatayo.
Hali ya mvua imechelewa, mahindi tunapalilia madogo, hatujui kwamba mvua zitaendelea au hazitaendelea.
Mwenyezi Mungu anaweza kutusaidia. Kwa kweli hali ya chakula ni ngumu, hali ni mbaya.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amesema baada ya kupokea taarifa tayari ameshafikisha ombi hilo katika ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa kwa utekelezaji.
Hii ni kutokana na ukweli kuwa mvua za vuli hazikunyesha vizuri. Baadhi ya maeneo yana upungufu wa chakula, kwa mfano kwa wenzetu wilaya ya Kisarawe na Rufiji, ambapo tathmini ya awali zimefanyika na taarifa hizo tayari tumezipeleka ofisi ya Waziri Mkuu.
Ndikilo amewashauri wakulima kuanza kulima mazao yanayostahimili ukame kama vile mihogo, mtama na ufuta.
Kulima mazao yanayostahimili ukame, yanayostahimili mvua kidogo kama mihogo, mtama na kunde, ili kuanza kuweza kupambana na njaa.
Zimeleta taarifa ya upungufu wa chakula kwa jumla ya tani 4825.8, ambapo Kisarawe zina upungufu wa chakula tani 1592.1 na Rufiji ina upungufu wa chakula tani 3233.7. Taarifa hizo tayari zimeshatumwa kwa ofisi ya Waziri Mkuu kwa hatua zaidi.
Uchumi wa mkoa wa Pwani unategemea sekta ya kilimo ambayo inachangia pato la mkoa kwa asilimia 60 kwa mazao ya biashara, lakini wakulima wamekuwa kukutana na changamoto ya ukosefu wa mvua za uhakika.